Karibu kula mume wangu, nimekuandalia chakula kitamu sana.
Mke wangu huvaa mtandio mwekundu kila anaponipakulia chakula. Sehemu ya kwanza. Ilianza usiku wetu wa kwanza wa ndoa kwa jambo ambalo nililipuuza. Niliona mke wangu akifunga mtandio mwekundu kichwani kabla ya kunipakulia chakula. Sikutilia maanani. Nilikuwa bado nina furaha na nimepagawa na ukweli kwamba nimeoa mwanamke mrembo kiasi kile. Siku iliyofuata, jambo lile lile likatokea tena. Kabla ya kuweka chakula mbele yangu, alifunga haraka mtandio mwekundu kichwani. Sikusema neno. Nilidhani ni bahati mbaya tu au mazoea yake. Lakini usiku uliofuata ikatokea tena. Safari hii nilimtazama kwa umakini zaidi. Kila wakati anaponipakulia chakula, alishusha sauti yake na kunong'ona kitu ambacho sikuweza kukisikia. Kisha anafunga ule mtandio mwekundu. Hakuvua mtandio huo mpaka nilishe tonge la kwanza. Baada ya hapo, chumba kilikuwa kinatanda ukimya wa ajabu. Cha kushangaza, alipokuwa akila chakula chake yeye mwenyewe, hakuwa akifunga ule mtandio. Kwa sababu ambazo sikuweza kuzielezea, jambo hilo lilianza kunipa wasiwasi. Siku moja jioni, nikaamua kuuliza, "Mbona unavaa huo mtandio kila unaponipakulia?" Nilisema kwa sauti ya utani, huku nikilazimisha tabasamu. Alionekana kushtuka, kana kwamba ndiyo kwanza anasikia swali hilo kwa mara ya kwanza. "Oh, huu mtandio?" Alicheka kwa sauti ya chini. "Si kitu, hata sikuwa nimegundua kama nimeuvaa." Ndani ya moyo wangu nilijua anaficha kitu. Aligeuza mada haraka na kuanza kufanya utani, nami nikacheka naye. Na hapo hapo lile tukio likapita. Baada ya hapo nikaacha kufuatilia. Hadi usiku mmoja. Tulikuwa tukiongea jikoni wakati akipakua chakula. Ghafla aliganda kama amepata mshtuko, kisha akatoka mbio jikoni. "Mpenzi, kuna nini?" Nilimuuliza nikiwa nimechanganyikiwa. Alinitabasamu lakini hakusema neno. Nilidhani amesahau kitu. Kwa hiyo nikabeba sahani yangu hadi mezani na kuanza kula bila kumsubiri. Kisha akarudi mbio ndani. Alikuwa ameshika ule mtandio mwekundu mkononi. Mara tu aliponiona na kula, sura yake ilibadilika papo hapo. Bila kusema neno, aligeuka na kukimbia kuelekea nje ya nyumba. Nilisimama polepole, tumbo likinikata kwa hofu, na nikaanza kumfuata kwa nyuma. Nilipofika mlangoni, nilisikia minongono kwa nje, kana kwamba alikuwa anaongea na mtu fulani na alikuwa akitaja jina langu. Niliganda pale pale nilipokuwa nimesimama. Itaendelea.